Utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani umechukua hatua ya kusitisha usambazaji wa dawa muhimu za kuokoa maisha kwa ajili ya HIV, malaria na kifua kikuu pamoja na vifaa vya matibabu kwa watoto wachanga katika nchi zinazopewa msaada na shirika la USAID duniani kote, kulingana na taarifa ambayo shirika la habari la Reuters limeiona. Jumanne, wakandarasi na washirika wanaofanya kazi na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID walianza kupokea taarifa hizo zikielekeza kusitisha kazi mara moja, vyanzo vimesema. Hatua hiyo ni sehemu ya kusimamisha misaada na ufadhili wa Marekani tangu Trump alipoingia madarakani Januari 20, wakati programu mbalimbali zinapitiwa upya. Moja ya taarifa hizo ilienda kwa Chemonics, kampuni kubwa ya ushauri ya Marekani inayoshirikiana na USAID katika usambazaji wa dawa kwa magonjwa mbalimbali duniani. Memo hiyo inahusu kazi ya kampuni hiyo katika usambazaji wa dawa za HIV, malaria na kifua kikuu pamoja na uzazi wa mpango na vifaa vya afya ya mama na mtoto. Chanzo kimoja cha USAID na afisa mmoja wa zamani wa USAID wameiambia Reuters. Hili ni janga, alisema Atul Gawande, mkuu wa zamani wa afya ya kimataifa USAID aliyeondoka katika shirika hilo mwezi huu. Usambazaji wa dawa uliotolewa kwa misaada unaowezesha watu milioni 20 wanaoishi na HIV kuendelea kuwa hai. Hiyo inakoma leo. Chemonics na USAID hazijajibu mara moja maombi ya maoni kutoka kwa Reuters. Usitishaji wa matibabu ya magonjwa unamaanisha kuwa wagonjwa wanakabiliwa na hatari ya kuugua zaidi, na hasa kwa HIV kuna uwezekano wa kuambukiza virusi kwa wengine. Pia inamaanisha kuwa aina za magonjwa sugu zinazoweza kupinga dawa zinaweza kujitokeza, alisema Gawande. Aliongeza kuwa washirika wengine pia walipokea taarifa zinazomaanisha kuwa hawataweza kusambaza dawa kwenye kliniki hata kama wanazo dawa hizo, au kufungua kliniki kama zinapata ufadhili kutoka Marekani. Hii inajumuisha mashirika yanayofanya kazi na watoto yatima na watoto walio hatarini milioni 6.5 wenye HIV katika nchi 23 duniani, alisema. Trump aliamuru kusimamisha misaada ya maendeleo ya kigeni kwa siku 90 Januari 20, siku alipoapishwa rasmi, akisubiri tathmini ya ufanisi na ulinganifu na sera ya kigeni ya Marekani. Utawala wake pia uliwaweka likizo maafisa wapatao 60 wa ngazi za juu katika USAID kulingana na vyanzo vinavyofahamu swala hilo, Reuters iliripoti Jumatatu. Hatua za utawala huu zinahatarisha mabilioni ya dola ya msaada wa kuokoa maisha kutoka kwa mfadhili mmoja mkubwa zaidi duniani. Katika mwaka wa fedha 2023, Marekani ilitoa dola bilioni 72 katika msaada. Ilitoa asilimia 42 ya misaada yote ya kibinadamu iliyorekodiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2024. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.